Trois gardiens. Il y a Mateo Nkurunziza, Radin Bizimana, Jonathan Nahimana. Défenseur, il y a Frédéric Nsabiyumva, Keita Bukuru, Derrick Mukombozi, Trésor Mosi, Abdul Manirakoze, Akbar Muderi, Prince Musore. Les milieux, il y a Aruna Majaliwa, Henry Musanga, Abedi Bigirimana, Eli Edinho Mukono, Saido Ntibazonkiza, Yusuf Ndayishimiye. Il y a les attaquants, on a Abdul Dulaman Lukundo, Hussein Chabani, Jordi Liongola et Jean-Claude Girumugisha, Mohamed Amis, Bienvenu Kanakimana et Elvis Kamsoba. Maandalizi yako vizuri baada ya kutoa hiyo orodha ya wachezaji 23 ambao tutakuwa nao huko. Nimeongeza wengine wachezaji, ila kabla sijaongeza kuna wachezaji 17 ambayo wanacheza mechi zao za mwisho kwenye wapo tarehe kumi na tarehe 20 na tarehe 25. Kwa hiyo ukihesabu kabla kati ya 25 hadi tarehe 5 au tarehe 1 hadi tufike sisi wote kule, patakuwa na wiki moja ambayo itakuwa iko free. Kwa hiyo nimeomba viongozi wangu na nawashukuru wametuwezesha kuwakusanya hao 17, watakuja hapa, tutaenda Ngozi, tutaandaa ili tuweze kuwa na kikosi kamili. Nitaongezea na wengine vijana wa hapa kama jinsi nilifanya mara ya mwisho, nikaleta vijana ndo walitokea hao kina Digidigi, kina Paplay tuliwaona huko kuwa waliendelea kuleta changamoto kwenye kikosi. Kwa hiyo nina imani kuwa itakuwa ni maandalizi mazuri. Mungu akipenda, wakija wote pamoja tutaandaa timu yenye ushindani wa hali ya juu.
Je, mna habari kuhusu timu ambazo mtakazochuana katika michuano hiyo na ni ujumbe upi ambao unaweza ukatoa kwa raia wa Burundi hususan mashabiki wa kandanda ya soka?
Ya wapinzani wetu tunawafahamu, tulipata nafasi ya kuangalia mechi zao, ila kama Malawi tulikuwepo wakati wanacheza na Sao Tome, tulikuwa Malawi tukiandaa mechi ya Kenya. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuwaona na tulifuatilia kwenye runinga mechi zao ambayo wamecheza na Guinea, na tunaendelea kuwafuatilia na mechi ya Senegal, hata mechi wali draw na DRC. Tunaendelea kufuatilia mechi zote, na bila hivyo tunafuatilia hata kwenye klabu zao kwenye wanacheza ili tuone wako vipi, tutawapata vipi. Kwa hiyo ni moja ya jukumu ya staff. Hatulali, tunatumika kabisa iwezekanavyo ili tuweze kupata kikosi kamili, ila na tuweze kupata ushindi ambao tunahitaji. Na message naweza nikaachia Warundi, tunawashukuru kwa support yao, waendelee kutusupport na kutuunga mkono na kutuombea, kwa sababu pamoja na Mungu kila kitu kinawezekana. Tuna imani kuwa tutafanya vizuri.